Bwana Yesu asifiwe sana, msikilizaji wa kipindi hiki na mtazamaji wa channel hii ya End Days TV. Kwa majina yangu naitwa Isaya Yeremia, nikuletea kipindi kizuri kabisa cha nyakati na majira, na hasa tunakwenda kutazama kwa siku ya leo masuala yanayohusiana na unabii. Lakini kabla ya hapo, na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru. Asante kwa jana, asante kwa leo, asante pia kwa kesho, e Mungu. Asante kwa ajili ya nafasi uliyotujalia tena mimi na mtazamaji na msikilizaji kuweza kukutana tena katika siku ya leo na pumzi yako ya uhai ambayo iko ndani yetu. Naomba sema na kila mmoja, zungumza nasi kupitia Roho yako Mtakatifu, yafunue maandiko na akili zetu tunapoishi katika ulimwengu huu. Karibu Roho Mtakatifu pamoja nasi katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana, msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki. Leo nataka nikuletea habari njema, lakini ni habari za kinabii zinazohusiana na nyakati na majira. Kwenye Biblia kuna nabii zaidi ya 735 zinazozungumzia siku za mwisho, na kati ya nabii 735 zinazozungumzia siku za mwisho, nabii 591 tayari zimekwisha kutimia. Na huu nabii wa 591 umetimia mwaka 2021 na hata sasa ukienda ukikamilika. Na mnabii huu tunaupata katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 16 kuanzia mstari wa 12. Wacha tukasome alafu tuweze kuendelea mbele. Ufunuo wa Yohana 16 mstari wa 12, Biblia inasema, na huyo wa sita akamimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Nikaona roho tatu za uchafu zafanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Sasa ule mstari wa 12 asema, malaika wa sita akapiga baragumu, akaachilia kitasa chake juu ya mto mkubwa unaoitwa Frati, maji yake kakauka, ili mahusiano yaanze kati ya wafalme wa mashariki na wafalme wa kaskazini. Hapo tunaona wafalme za mashariki, hata mataifa ya Kiarabu kama Irani na kadhalika. Hii ni mashariki ya kati yote. Uturuki kwa taifa la Iraki, Israeli, Syria, ni mashariki ya kati. Kwa hiyo tunaona kwamba unabii unasema kwamba baada ya malaika kukausha maji ya mto huu, mahusiano yataanza na njia zitatengenezwa kwa ajili ya vita kuu ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo mtazamaji wangu, kuna kitu nataka nikutaarifu leo kwamba hapa tunapozungumza kuhusiana na unabii huu wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana umekwisha kutimia. Mto Frati ni mto mmojawapo kati ya mito minne ambayo tunaipata katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili kuanzia mstari wa 14 pale. Tunaupata mto huo hapo. Na mto huu upana wake una kilomita 3 na urefu wake ni zaidi ya kilomita 1900. Lakini hivi tunavyozungumza sasa mto huu Frati umekauka. 2021 unabii huu ulitimia, malaika alishuka, maji ya mto huu yakapungua, 22 yakapungua zaidi, 23 yamekauka, na sasa tunapozungumza yamekauka kabisa. Na sasa kitu cha ajabu ambacho kinashangaza katika mto huu na kitu ambacho cha kutisha katika mto huu, katika kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 9 kuanzia ule mstari wa 14. Biblia inazungumza, hebu tusome Yohana 9 mstari wa 14 hapa tuangalie kuhusiana na unabii huu tena kuna jambo gani pale katika ule mto Frati. Ufunuo wa Yohana 9 kuanzia mstari wa 14 inasema, tuanze mstari wa 13, malaika wa sita akapiga baragumu, nikasikia sauti mmoja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele za Mungu, ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue nao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Wale malaika wanne wakafunguliwa, waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu.
Na hesabu yao na hesabu ya majeshi ya wapanda farasi ilikuwa 20,000 mara 10,000. Nilisikia hesabu yao. Kwa hiyo tunaona kwamba katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana hii 9 kuanzia 13 na 14, kumbe katika mto Frati kunao malaika wabaya ambao Mungu amewaweka kwa ile saa na wakati kwa ajili ya kuua theluthi ya wanadamu. Kwa mfano kwa sasa duniani nadhani tuko watu bilioni 8, tukawa tumefika sasa bilioni 8. Kwa theluthi maana yake tunaweza kusema kwamba malaika hao watakapofunguliwa wataua watu zaidi ya bilioni 1 na kitu. Watu zaidi ya bilioni 1 na kitu watauawa na viumbe hao wa kutisha. Na nataka nikuhakikishie kwamba malaika hao wapo katika ule mto, japokuwa maji yake yamekauka, wanasubiri tu wakati. Siku chache hivi karibuni wanasayansi wameingia ndani ya ule mto chini kabisa, wakaingia katika, wakafika mahali wakakuta kuna milango minne inayoelekea kwenye pango moja, lakini lina milango minne. Na hao wanasayansi wakashindwa kuingia na, lakini waliweka vinasa sauti na kamera zao walizituma huko. Sauti ambazo zilikuwa zinatoka katika mapango haya ni sauti za kutisha za viumbe ambao inaonyesha kwamba wana hasira kali. Katika milango yote minne kulikuwa na kiumbe kinalia kwa namna ya sauti yake. Isikilize sauti yake hiyo hapo na naachilia sauti yake hapo, na uangalie mapango yalivyo ambayo yako chini ya mto Ufrati.